Hello guys, hello family, hello members. Thank you very much guys for your support and everything and the love that you are continue giving Collins Vevo. Nashukuru sana kwa upendo yenu, nashukuru sana kwa mapenzi yenu, nashukuru sana kwa maombi yenu. Leo nimeitwa, niliahidi hawa nakuja kesho. But leo nimeitwa very emergency. Na nilisemanga that emergency saa ingine hubidingi mpaka naachanga vitu zingine nyuma ndio niweze kufika hapo. At least nijue ni nini haswa inafanyika. Juu hata nikijaribu kupostpone itakuwa ni kama na puuza kumsaidia. Sijui nini inaendelea, but nina imani tutaweza kuitatua leo kama inawezekana. Juu kwa imani nina imani tutashinda. Kwa Mungu nina imani that sisi wote ni washindi. Na guys, nashukuru sana kwa maombi yenu. Nashukuru sana sana for the love that mnapatia Collins. Naomba tu mniombee kwa sababu hata mimi penye niko hapa, as you can see, natembeanga usiku na mchana. Saa ingine hata usingizi sipati. Saa ingine hata nakosa hata kulala kwa sababu niliitwa na nikaitika na nimekubali kufanya hii kazi bila uofu na bila uoga yoyote. Kila kona nilikubali nitaenda, na ndio hii mimi nilijipata nimejifikisha hadi hapa, na nimekubali kusaidia Mama Jacqueline. Ameniita na kaniita kwa uchungu kwa sababu ananiambia hata jui nini inaendelea. May you God protect me. May you Lord be in front of me. May you God protect me. I believe that you are in front. I believe that you are back. I believe that you are around me. Amen. Huyu alikuwa wapi? Huh? Okay. Jacqueline.
Collins. Collins, hiyo nyumba ikaliki. Hata leo nimelala kwa jirani. Sina amani kwa hii nyumba. Hiyo
Nyumba yako ni gani? Ni huku penye umetoka ama wapi?
Huku ni kwa jirani nililala. Nyumba yangu ndio hii.
Nyumba yako ni hapa?
Eh, hiyo nyumba ikaliki. Sijui ni shida ni nini kwa hiyo nyumba leo. Wewe ndio unaweza.
Hebu niambie kwanza shida ni gani? Wewe ni nini una feel ndio leo huwezi lala kwa nyumba yako?
Mimi siwezi jua kenye inaendelea kwa hiyo nyumba. Nimeshindwa hata na kuingia kwa hiyo nyumba kulala. Hata nililala kwa jirani huku ndani leo. Sijui shida ni nini.
So nyumba yako ni huku?
Eh, nyumba ndio hii.
Sasa unasema hii nyumba yako umesema ni gani, katikati ya hii ama hii?
Nyumba yangu ndio hii.
Na mbona uko kwa wenyewe?
Nililala kwa jirani.
Kwa nini?
Sijui kenye iko hapo kwa hiyo nyumba. Sijawahi ona kitu yenye iko kwa hiyo nyumba mimi.
Na ni nini nafanya unatoka leo nini mpaka unipigie simu na hiyo?
Sijui na sijawahi ona, hata macho yangu ioni ni nini.
Lakini una feel nini hapo?
Eh, na feel ni kama kuna kitu lakini sijui.
Hiyo ilianza lini? Venye nilitoka ama?
Eh, venye ulitoka na ikaanza.
Venye tu nilitoka hapo kwa hiyo nyumba.
Na ikaanza hivyo. Sasa sielewi ni nini iko kwa hiyo nyumba.
Na majirani wanaona kweli?
Jirani hawaoni. Hata wananiambia ni nini iko kwa nyumba na mimi sioni.
Jesus. Eh. Huyu ni nani ameketi hapa?
Mimi hata sijui na sioni. Sijui hata ni nini kwa hapa.
Hauoni chochote penye hapo kwa kiti, huoni chochote?
Sioni, hata macho yangu ioni.
Hii ndio nyumba yako?
Hii ndio nyumba yangu. Hata siwezi ingia hapo ndani. Nimeogopa.
The mighty name of Jesus. Hauoni kenye imekaa kwa kiti?
Mimi hata sioni, sioni Collins. Sioni.
The mighty name of Jesus. Lord, may you help me to come over this, Almighty Lord. Help me to come over this, Almighty Father. Cameraman, kuja. In the mighty name of Jesus, kuja. Nina imani tutaibuka kwa washindi. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu.
He. Umesema eh? In the mighty name of Jesus. Guy. Na umekaa kwa nyumba for hii period yote, leo ndo unaiona?
Mi hata sioni ni nini iko kwa hiyo nyumba.
Hauoni kabisa kenye inaendelea?
Sioni, sioni kabisa. Hata kulala kwa hiyo nyumba siku hizi nimeshindwa. Nalala kwa jirani.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You dark evil spirit. Ushindwe katika jina la Yesu. Cameraman ingia. Shindwa katika jina la Yesu. Ushindwe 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 in the mighty name of Jesus. Ushindwe in the mighty name of Jesus. Ushindwe katika jina la Yesu. Ushindwe katika jina la Yesu. Ushindwe katika jina la Yesu. Ushindwe in the mighty name of Jesus. Ushindwe katika jina la Yesu. Ushindwe katika jina la Yesu. We evil spirit, dark spirit that is controlling this house, I remove you and I reject you in the mighty name of Jesus. You are revoked in the mighty name of Jesus. You are out in the mighty name of Jesus. Ushindwe katika jina la Yesu. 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 Ushindwe katika hey. Jesus. In the mighty name of Jesus. Lazima utashindwa. Lazima hii nyumba uiache huru in the mighty name of Jesus. Lazima uache hii nyumba huru in the mighty name of Jesus. Lazima uache hii nyumba huru katika jina la Yesu. Lazima uache hii nyumba huru katika jina la Yesu. Lazima uache hii nyumba huru katika jina la Yesu. Lazima ushindwe in the mighty name of Jesus. Lazima ushindwe in the mighty name of Jesus. You dark spirit, you dark spirit, you dark spirit. Ushindwe katika jina la Yesu. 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 In the mighty name of Jesus, you dark spirit, you dark spirit. Ushindwe in the mighty name of Jesus. Ushindwe katika jina la Yesu. Ushindwe katika jina la Yesu. Ushindwe in the mighty name of Jesus. Ushindwe in the mighty name of Jesus. Ushindwe in the mighty. Na hapa kuna kitu. Si umeona ni kaa kuna kitu imeguzaguza hapa hii curtain. Hapa kuna kitu. In the mighty name of Jesus. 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 Lord, take control over this house. Lord, take control over this house. Lord, take control over this house. Hii nyumba nimeweka kwa mkono yako Mwenyezi Mungu. Hakuna vile evil spirit inaweza take control over this house. Hakuna vile evil spirit inaweza take control over this house. In the mighty name of Jesus. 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 Natakasa kila kitu, kila kitu, kila kona. Muwe huru katika jina la Yesu. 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 Hii nyumba lazima iwe under new altar in the mighty name of Jesus. From today onwards, this house is new in the mighty name of Jesus. They are free in the mighty name of Jesus. There is no more dark spirit that is taking control in this house in the mighty name of Jesus. There is no more dark spirit that is taking control in this house in the mighty name of Jesus. This evil spirit that is taking control right now, I remove it and I reject it in the mighty name of Jesus. Right now is new altar I build here, and the altar that is taking control is the altar of the Lord in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. This house is being renewed in the mighty name of Jesus. Hii nyumba imetakaswa katika jina la Yesu. Hii nyumba eh! Na ni nini iko kwa hii nyumba in the mighty name of Jesus? Lord, take control over here. I will not be afraid in the mighty name of Jesus. Hauta take control in this house. Nimekataa katika jina la Yesu. Hauta take control in this house. You evil spirit, you evil spirit, you need take control in the mighty name of Jesus. This house belongs to the Almighty God. Uta take control in the mighty name of Jesus. Hii nyumba uta take control. Sikubali in the mighty name of Jesus. This house is now is the altar of the Lord. Sitakubali this evil spirit to take control in the mighty name of Jesus. Lord, take control over this house. Father, may you take control over this house. This is a new altar in the mighty name of Jesus. This is a new altar in the mighty name of Jesus. This is a new altar in the mighty name of Jesus. This is a new altar in the mighty name of Jesus. This is a new altar in the mighty name of Jesus. Shindwe katika jina la Yesu. Ushindwe in the mighty name of Jesus. Ushindwe in the Jesus Christ. Jesus.
There is something in this house yenye inafanya this spirit iwezi toka. Kuna kitu kwa hii nyumba yenye inafanya this spirit iko stagnant katika hii nyumba. Kuna kitu katika hii nyumba yenye inafanya this spirit ita in the mighty name of Jesus. Ni nini iliwekwa kwa hii nyumba yenye inafanya hii spirit iwezi enda? Ni nini iliwekwa kwa hii nyumba yenye inafanya hii spirit iwezi enda? In the mighty name of Jesus. Ushindwe katika jina la Yesu. Ushindwe in the mighty name of Jesus. You evil spirit, you dark spirit, ushindwe in the mighty name of Jesus. Ushindwe katika jina la Yesu. Ushindwe katika jina la Yesu. Ushindwe in the mighty name of Jesus. Ushindwe katika jina la Yesu. Ushindwe in the mighty name of Jesus. You dark spirit, you dark spirit that is controlling this house, you are removed. You are being removed in the mighty name of Jesus. Ushindwe in the mighty name of Jesus. Hii nyumba lazima iwe free. This house must be free in the mighty name of Jesus. This house must be free in the mighty name of Jesus. This house must be free in the mighty name of Jesus. You dark spirit, you dark spirit, you evil spirit, you evil spirit, in the mighty name of Jesus, you must be removed. You must be removed in the mighty name of Jesus. You must be removed in the mighty name of Jesus. Ushindwe katika jina la Yesu. Ushindwe katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Hii spirit haijaenda. Haijaenda. There is something yenye na control katika hii nyumba. There is something in I control. Jacqueline, Jackie, uko wapi?
Mimi Niko hapa.
Hebu kuja. Umeona chochote chenye kinaendelea kwa hii nyumba yako?
Sioni.
Hauoni chochote?
Sioni.
Hii nyumba yako iliwekwa nini yenye inafanya hii kitu iendi? Hii nyumba iliwekwa nini yenye ifanya? Okay. Yes. Hii nguo. Hii nguo ni ya nani?
Hii nguo ni ya mzee mwenye alikufa. Na hata hajawahi vaa hii nguo.
Hii nguo ni ya bwanako?
Eh. Na hata alikufa kama hajawahi vaa hiyo nguo. Sasa sijui kenye.
Na wewe tangu iweke hadi wa leo ushaitoa hapo?
Sijawahi.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. There is something in a control hii force hapa. Haujaitoa hii nguo hapo juu?
Sijawahi guza mimi penye iliwekwa hapo.
Haujaitoa?
Ah ah.
Na hizi ni nini zimewekwa ndani ya nguo? Ah ah. Hizi ni nini zimewekwa hapa ndani?
Sijui mimi.
For that time wewe umeweka tu nguo hapo hivyo na hujui ni ya nini?
Sijui kenye inaendelea kwa hiyo nguo mimi.
Sasa angalia. Ndio nashindwa hii spirit inapata aje nguvu? Ha? Naifukuza irudi iendi iendi. Shindwe in the mighty name of Jesus. This kind of spirit. Wewe unaona venye na take control over here? Huh? Haki, nyinyi mnajiwekea vitu zingine hata mjui mnaweka nini kwa nyumba. Ha? Sasa angalia. Naomba na ikimbii.
Sielewi, Collins.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tupe hapo. Lazima ichomwe. Lazima ichomwe. Now your house is free. Si feel hiyo nguvu tena kaa iko hapa ndani. Eh? Si feel hiyo nguvu kama iko hapa ndani. Hmm? Nilikuwa nakwambia hapa hivi hiyo spirit sasa sioni nguvu yake hapa. Jesus. Unaona hata nguo yake imetoka. Huh? No more this dark spirit in this house. Na hii nguvu yenye inapata katika hii nyumba inatoka nyumbani, si hapa peke yake. Hii nguvu yote inatoka nyumbani. Hiyo nguo lazima ichomwe. Hii nguvu yote ndio maana ipate hii nguvu iko hapa hivi. The foundation of this strength yake inatoka nyumbani. Mzee kabla kufe alizingira hiyo boma. Alizingira hiyo boma vibaya sana. Uko free. Hii nyumba niko na imani that sasa uko free, unaweza lala.
Amen.
Nilijua tu venye nilikuja nimechokoza nyuki. Na lakini hukujua ni nini nafanya.
That's why nilikuwa nataka kujua haswa hiyo nguvu source yake inatoka wapi. Na ndio hii nimeipata. Kitu imebaki sasa tupange venye tunaweza panga tufike nyumbani.
Amen.
Na tuvunje hiyo madhabahu yenye ina take control hii nyumba.
Amen.
Tuvunje hizo madhabahu zote. Hebu tuombe. Father, in the mighty name of Jesus, Lord, I thank you for this wonderful victory, Almighty Father. Father, I thank you for this lovely victory, O Lord. I thank you for everything that you have done in this house, Almighty Father. May you live with them. May you give them that freedom. May you give her that taste of a freedom, O Lord. This house from today onward, I declare it a victorious house, O Lord. This house from now on, Father, I declare it your territory, Almighty Father. So take control in this house, Lord. Take control in this house, Almighty Father. May you give her that taste of a victory, Almighty Lord. This dirty spirit that was taking control right now is no more. And you are the leader right now, Lord. May you be the light of this house. I thank you and I honor you. I pray unto your name, believing and trusting. Amen and amen.
Amen.
Jacqueline, lazima tuende nyumbani.
Tutaenda baba.
Hapa hii itairudi. Haitarudi. Hiyo nguo lazima tuichome.
Amen.
Lazima tuichome. Hapa hii itairudi in the mighty name of Jesus. Huku kila mahali ni safi. Nina imani everything is clean.